Wimbo wa Zuchu wa Amanda, kuna mbwa wanasema huu wimbo ni mbaya. Sikilizeni. Moja kati ya nyimbo za Zuchu ambazo naziona kimataifa ni huu. Kuna nyimbo nyingi sana Zuchu ambazo amezifanya zimetembea sana, lakini wimbo ambao mtu yeyote akisikiliza anajua huyu msanii aliyeimba ni international ni huu. Wimbo ambao umewekwa kiubunifu, wimbo ambao Zuchu kaamua kuwaonyesha kwamba mimi najua mziki, mimi naweza kuimba aina yoyote ya mziki ni huu. Wimbo ambao tutarajie mambo makubwa kutoka kwa Zuchu ni huu. Labda tu ye mwenyewe amue kuupotezea, lakini kama atawekeza kama alivyowekeza, kama tunavyoona jitihada hizi za mwanzoni, bonge la wimbo. Amini nawaambieni, wimbo umetolewa usiku wa kuamkia jana, asubuhi wimbo tayari ushahit. Mpaka tunavyozungumza hivi, naweza nikasema namba moja, yani wimbo namba moja unao trend kuliko chochote Tanzania ni wimbo wa Zuchu, yani utake usitake. Mpaka sasa hivi wimbo ambao wakitengeneza challenge wana enjoy ni huu wimbo wa Zuchu. Moja kati ya wimbo ambao utawafaa wana TikTok ni huu, kwa sababu ukifata anachokifanya Zuchu, ukifata namna wimbo alioimba ulivyo, wewe usipo trend na huo wimbo, tafuta mtandao mwingine, sio TikTok. Sasa naona kuna watu wengine hazimo kabisa, huu wimbo mbaya. Mziki wa saizi hautaki kubembeleza. Oh, sijui. Mziki wa saivi unaangalia nini ambacho watu yani sijui niwaelekezeje yani. Mmeona wimbo wa Lema? Wengi hapa tukiwauliza ule wimbo una maana gani, hawaelewi. Lakini ndo wimbo ambao ulikuwa unaenda kutrend Tanzania kabla ya Zuchu kuachia. Ndo wimbo ambao mataifa mengine tunaona una trend sana, watu wanaruka nao. Lakini ukiwauliza watu maana yake nini, ukiuliza kwenye mmoja kati ya nyimbo kali ule upo nyimbo nzuri, utakuta watu wanasema wimbo mbovu, lakini ndo wimbo ambao unapenda. Tuachane na hawa akili mbovu ambao hawajui mziki unahitaji nini, tuko wapi. Wao wanachotaka tu kubembeleza. Huu ni bonge la wimbo. Niko hapa, mtakuja kuniambia ulisema kweli.